Sasa atakuja kutuambia ati sisi ni watu wa bottom, lakini ataenda kuambia watu wa Mount Kenya ati nyinyi ni watu wa bottom, tutaanzia nyinyi kwenda kuwainua. Na ukiangalia wakora wote wanaishi huko, wale wa kunyonga wa kupiga watu ngeta wanatoka huko Mount Kenya. Si mimi nasema, si Gachagua alisema eti Wakikuyu wengi ndio wako jela. Kwani wako jela sababu ya nini? Ni nyongolo. Wengi hawana kazi, ni kupiga watu nyongolo. Si mimi nilisema, ni Gachagua. Sasa nyinyi, sio ndio kazi ya bottom? Inafaa kwanza William Ruto hakikisha maisha ya Wasapere ni ngumu zaidi. Walikuwa wanajifanya hapa eti hawalipi ushuru, saa hizi wanalipa. Saa hii tumewaambia. Unajua kitambo ulikuwa unaenda kwa bank wakati wa Uhuru Kenyatta, ukiweka hapo ID unataka loan. Wakiangalia hivi ID wanaona ni Omera ama ni Muluya, wanakuwekea hii condition mingi ili usichukue loan. Lakini wakiona Msapere, bwana, wanaongea Kisapere anapewa loan. Saa hii hata ukipeleka ID ya ID ikisoma Mount Kenya wanaambiwa bwana, leta mama yako na alikufa hakuna. Sasa huwezi pata loan. Saa hii tuko draw. Na Ruto hapo ulifanya kitu mzuri sana. Kali ya watu ngumu. Saa hii wameanza kutembea, watoi wao ndio machokora huko na watakuwa wengi sababu hawana chakula saa hii. Hata nimeona kamoja eti kanakuja kuniambia eti sunisaidia 50 na kanaongea Kisape. Yaani mimi ni mjinga aje nikupe? Na wakati uko unapiga kusu ulisema baba ni mjinga, hajui mahali anaenda. We kula kiburi yako, na hiyo ndio sisi tunataka. Mkisema story ya ati baba aende handshake, kwani wacha niwaulize, baba akienda handshake kuna shida gani? Nini inawauma? Baba hata amechelewa, inafaa ende ya handshake tukule pamoja. Baba akikula anaturushia pia sisi tunaku. Kwani sisi tutakuwa tunaandamania hii mikora wanaweka mafuta tu kwa gari, hawaendi kwa barabara eti baba. Na ni ukiangalia watu wengi wanasema baba asiende handshake. Ni wale mikora wa Mount Kenya. Eti wa baba, baba enda handshake. Kama tunaumia tuumie sisi wo. Tujue baba pia kuko ndani. Sio sisi twende maandamano tunapigwa risasi, wakumbavu wanasema eti wanaweka mafuta kwa gari eti wanaenda kazi. Bwana hakuna. Kama baba ako na amepata nafasi ya kwenda kukula. Kula baba na usibakishe hata sumuni, kula yote. Na hakuna mtu atakulaumu. Na mwenye atalaumu baba tutapita na yeye. Si wakati sisi tunasema maisha iko ngumu, mnasema eti baba ni mbaya. Baba hataki economy iendelee. Sasa akiungana nayo nini nawauma bwana? Mwache ujinga bwana, sisi tutakula hii kitu. Kama baba anaingia pale, mjue mtu wa kwanza tunatupa nje ni Gachagua. Alafu sisi tunabaki na hii mkate kubwa, kwani kuna shida? Yeah? Sisi tukiingia handshake, Gachagua anajua ataenda kwa msitu. Alafu tuchukue hii kitu tukule. Asanteni.